Blaza, kwa majina unaitwa nani?
Bwana, jina anaitwa Salum Sax.
Salum Sax.
Salum Sax, Salum Sax.
Okay, Salum Sax. Mwanangu, nasikia wewe kwenye muziki huamini kabisa kichwa kinachoitwa chawa yani.
Machawa wapo, naona naamini machawa wapo sana, na nawajua baadhi ya machawa. Ya, nawajua baadhi ya machawa.
Vipi kwa upande wako unaona wana kuuza game au wanaharibu game kabisa?
Wanakanyagia sana, afu game wanajaribu kwa kiasi, wanajaribu sana game. Sasa kama mtu unajiita chawa afu unamponda mtu alivyokusaidia, sawa, alikuchukua kama alikutoa sehemu kama kafana nani huyu H.BABA huyu. Leo hii anamkanyagia Konde Boy. Anakosea. Sawa, anakosea sana. Au kama kina Mwijaku hao, unajua. Afu mimi kama mimi Mwijaku mimi simuelewi nikimwangaliaga yule blaza yule. Simuelewi kabisa nikimwangaliaga, yani simuelewi kabisa.
Kwa nini mwanangu?
Naona kama ana kasoro fulani hivi, yani kama yupo sawa. Yani kama simuelewi kwa kifupi yani. Ya, simuelewi kwa kifupi yani.
Na juzi kati hapa alisema yeye hakuwahi kusaidiwa na Harmonize chochote, vitu vyote anafanya mke wake na anajivunia kulelewa na mke wake. Hiyo unalizungumziaje?
Sasa hata kama Harmonize akimsaidia hawezi kusema kweli. Hata kama akimsaidia Harmonize hawezi kusema kweli, lazima aongope. Sio yupo upande wa pili kule. Ya.
Kwa wewe Mwijaku unamweka kwenye kundi la wasaliti.
Mwijaku nani yule jamaa mimi simkubali hata kidogo yani. Yule jamaa sio, yani simuelewi hata kidogo, hata mazingira yake nikimuona. Siku moja nikutana naye maeneo fulani Man City hivi. Sio kutoka kwa mazingira su gani, sio simu, sio iPhone. Yani nikimwangalia mpaka naambia wanangu, jamaa mnamuelewa kweli mshikaji? Najua yani simuelewi kabisa yule mshikaji. Ya.
Sasa wao wanajisifia kwamba ni miongoni mwa watu ambao wamemfanya Harmonize akafika pale alipo sasa, kwamba bila wao Harmonize asingesogea. Wewe unaamini kwenye hili?
Sio kweli. Sio kweli. Kuna mtu yupo kweli kama naruhusiwa nimtaje nitaamini yani.
Kwamba huyu angalau.
Huyu angalau kidogo ana msaada mkubwa sana kwa Harmonize. Ya.
Okay. Sasa wewe kwa upande wako una kipi cha kuambia sasa mtu kama Mwijaku? Mimi nakuachia uwanja wewe mwenyewe, mchane uwezavyo, au kama kuna kitu ambacho tulitakiwa kujifunza kutoka kwao, wewe waambie mwana.
Mimi la kuambia naweza kuambia vipi ujue? Kama Mwijaku sio, kama unataka kutafuta kiki, tafuta kiki tu, sio mkanyage zako mponde mtu. Ya. Kama tafuta kiki wewe, tafuta kiki kimpango wako, sio mkanyage mtu, sio Konde Boy, sio nini kuhusu nini unajua? Na kwa so fresh au sio? Afu mimi napaswa kuambia vile vile au sio? Maana nilisikia maneno unaongea sana kuhusu zile range mbili zile wadai sio za ukweli sijui. Lakini zile gari ni za kweli kabisa. Konde kampa Kajala. Yaani ile wakatayo, yani wakatayo wasikubali yani. Unajua? Zile gari ni za kweli yani. Ya.
Lakini mbali na hiyo, tukija kwa upande wa mtu kama H.BABA, anasema tangu ameondoka upande wa pili mwamba amepoteana hivi design kama ndo hana kabisa hata madili. Unaamini kwamba H.BABA alikuwa na nguvu kwa Harmonize?
Sio kweli. Sio kweli, nakataa kabisa, sio kweli. Harmonize atabaki kwa Harmonize, H.BABA atabaki kwa H.BABA. Ya. Unajua, ndio maana kuna kauli moja wanasema vipi? Mkubwa atabaki kwa mkubwa, mdogo atabaki kwa mdogo. Yaani kwa sasa hivi Harmonize yupo juu. Yupo juu ya, yupo juu sana.
Unanikumbusha mstari mmoja mwamba mmoja anaitwa Fande kwenye Heshima, anasema baba tabaki kuwa baba na mtoto tabaki kuwa mtoto. Turudi kidogo kwa Konde Gang, Makonde Music Worldwide wenyewe. Naamini wewe ni miongoni mwa watu ambao unamkubali mwamba. Saizi tumeona Country Wizzy ameondoka na wanaondoka hawa madogo tena wawili wengine. Unahisi shida iko wapi? Kwa mfano Killy na Chidi, kuna maneno mengi sana mtaani. Wengine wanasema oh, Harmonize mapenzi amemteka, wengine wanasema pesa hakuna, wengine wanasema madogo walikuwa na haraka ya mafanikio. Wewe uko upande gani kwa hili?
Mimi kwa kifupi naweza kusema unajua nini? Unajua katika hii game ya Tanzania kuna watu baadhi yani tuseme ndo kama hawa kina Mwijaku, kina H.BABA, unajua? Unajua yani utaweza kutengeneza kama jilasi, unajua? Sasa unaweza kwa mtu kufuata tena madogo, nyinyi mmekaa pale kuna nini pale Konde gani bwana nyinyi? Bwana ni mpango muondoke. Unajua kama Rich Mavoko unakumbuka, Rich Mavoko unakumbuka? Papa maneno na watu fulani unajua? Mpaka leo msikie. Rais mimi madogo kuondoka pale. Wamebugi. Wamebugi sana, wamebugi. Wamefanya haraka sana. Wamefanya haraka kichizi yani. Kama kifupi tuombee dua tu inshallah Mungu akipenda. Sawa.
Sasa siku mbili baadaye madogo walionekana BASATA, inavyoonyesha kwamba hawakuondoka kwa amani, kwamba jamaa hajavunja mkataba katika hali ya kawaida. Tunafahamu issue za mikataba, yeye mwenyewe Harmonize amelialia nazo sana kwa Diamond Platnumz. Huoni kama naye hawatendei haki madogo kuambia waondoke hivi bila kuwapa kuvunja mkataba kwa maandishi?
Sitategemea labda wao wamevunja mkataba, afu mkataba labda hujaisha, baba. Wamevunja mkataba, hawezi mtu kukulipa kama mkataba hujaisha. Afu mkataba umevunja mwenyewe. Hawezi mtu kukulipa. Ya.
Kwa ni kweli kwamba kiuhalisia majamaa pale walikuwa wanabaniwa.
So kweli hamna wanaongea. Sasa alinunulia machuma yale maklauni sijui walichukulia yule Killy na Chidi.
Ndio maana nimekwambia maneno yapo tu, watu wanaongea kama machawa kina Mwijaku nini, unajua wanamchafulia tu jina mshikaji yani. Wanamchafulia jina, wanamkanyagia sana.
Mwanangu Mwijaku umemkalia mzee.
Mwijaku mimi ananiuzi, anaongea sana, stories anaongea sana. Bwana mimi kama mimi Mwijaku nisimuelewi kabisa, ni Mwijaku anaongea sana, unajua. Kama kumkanyagia Konde Boy, unajua. Ndio maana nimesema vipi, ni mkubwa atabaki kuwa mkubwa tu. Huwezi kumfanisha Konde Boy na Mwijaku hata siku moja, unajua. Mwijaku atabaki kuwa Mwijaku, Konde Boy atabaki kuwa Konde Boy, unajua. Ndio maana ambao Konde Gang hawana bambamba, unajua. Yani watu wa amani, watu wakulu. Ila kuna watu wanamkanyagia mchizi nini madi kama kumpoteza. Hata Baba Levo mwenyewe yule ndio chao, lakini anakosea kumkanyagia dogo. So hivyo kupewa laki 9, si unasikia hapo sio laki 9 sijui matumizi sio siku mbili siku tatu ndo mkanyage dogo na kwa so fresh. Akumbuke yeye kama Baba Levo alipotea ujue. Watu tulimsahau kabisa kuna game hiyo, mimi sijui kama kuna Baba Levo ujue Tanzania. Nimekuja kumsikia ile ngoma na ile ngoma Baba Levo leo bwana ni blaza, kumbe jamaa kweli yupo blaza. H.BABA kumbe yupo blaza. Sasa shangalo ile anakanyaga na yeye rafiki yangu. Na kwa so fresh. Mara kama sasa hivi kama mimi Baba Levo namuelewa sana yule blaza. Ana vitu fulani yani ananiongea afu baadaye anadishusha, unajua? Kama juzi alimwambia Konde Boy swali alimwambia kitu gani nakumbuka unajua. Unajua? Sasa kwa sio maisha yale.
Ya, na Baba Levo aliwahi kusifia kabisa ngoma ya Harmonize kwamba Teacher ndo ngoma lake la mapiano ndo amelikubali.
Ya ana jamaa kwa kifupi ile goma limetulia. Mwana simelisikia bwana ndugu yangu, lile dude, lile bali ya mjini. Wenyewe upande wa pili wenyewe wamesanda, unajua au jamaa shikiki. Ya, yani ile dude, yani lile ni dude naweza kusema. Ndio maana mimi hata Baba Levo mwenyewe kuna maneno yake mmoja anaongeaga na anamkubali sana yule blaza. Anasemaga unajua katika maisha mtu kuna kuongelea ongelea sana unajua kuwezi kama yule Mwijaku anaongea sana.
Mambo
Ya muwezi hata kidogo. Yule Makonde. Sio kama namsifia sababu da Makonde mwenzake unajua na kwa so fresh.
Mwenyewe ni kule kule na wewe.
Mimi mtu wa kusini baba, yeye kusini moja mwanangu. Unajua? Ya.
Na ni kitu gani ambacho unajivunia sana kwa Harmonize?
Harmonize mimi namkubali. Harmonize mimi sijamkubali leo wala jana. Harmonize mimi kuna ngoma yake kama ile ya kwanza ile inaitwaje ile ya Yola. We, ile ngoma nakumbuka siku moja niko zangu Jangwani Breeze. Ile ngoma ndo mpe natoka mwanangu, namwambia mwanangu msanii gani? Anambia msanii wa mshikaji unajua. Kama jamaa anajua. Jamaa anajua. Kifupi anajua ni vibaya. Konde. Baba Kajala vile.
Yeah.
Sasa mimi napenda kuambia wewe jamani zile lenji, wewe nani Mwijaku. Watu wanaonga malenji. Unanunua iPhone ya milioni 5 na babwala babwala. Wewe nini wewe?
Na mke wake.
Unamkafu na mke wako, mnunua na mwanamke. Fanya kazi babu, acha kumkandia kandia mtu. Angalau utasema mimi na kiswasa simkandika iPhone nini, mimi na kiswasa hadi hapa Kinokia. Ya sasa solo ngongea sana na kwa so fresh. Harmonize itabaki kwa Harmonize tu, asikwambie mtu babu. Konde Boy atabaki kwa Konde Boy tu. Ya, na machawa atabaki kwa machawa. Ya.
Kitu gani ambacho machawa anatakiwa kukifanya kwa sasa?
Machawa mimi naweza kuambia machawa walipange. Walipange sana kwa yule mshikaji yule. Alafu yule mshikaji na kitu kimoja ukimkanyagia tu ndio kama unamsukuma yani, unajua ile. Kama unampush yani. Ukimkanyagia tu yani kama unampush yani. Kwa hiyo machawa mimi naweza kuambia machawa jipangeni kwa yule mshikaji yule. Yule jamaa yule. Jipangeni sana. Yule Makonde babu. Naomba ukikimbia chali ukisimama chali. Yani yule ni Makonde baba. Yeah.
Mwisho kabisa mwanangu, unahisi kipi kifanyike sasa kwa Makonde, wasanii waache kumkimbia na yeye mwenyewe afike mbali zaidi?
Mimi kwa kifupi blaza naweza kumwambia kitu kimoja blaza, au sio? Akae na wasanii wake fresh tu, awasikilize. Yani wanataka mambo mikataba nini? Wazingatie. So kama wazingatie nini? Yani wasikilize, unajua? Bwana msanii kama msanii bwana blaza, mimi nataka kitu fulani, unamchukulia tu poa. Wewe nilisikia hapa juu juu anaongea habari, sio madogo sijui mambo ya magari, sio anataka gari konde la kununulia ana eka uonga milenji ile. Na hivi juzi nilisikia naona mkanyagia tena kuhusu nani Angela. Wanadai oh sijui Angela kaenda su India sijui jamaa atakumsaidia Konde Boy hajatoa hata shilingi 10 su kachangiwa sio watu wa pili huko. Bosi wa pili ndo kamchangia hela nani Angela kaenda kwa India kufanya operation. Lakini naweza kusema hizi habari sio za kweli, watu wanaongea tu. Unajua bwana mitandao bwana hii. Mitandao bwana, unajua? Yeah.
Blaza shout sana, hebu ongea na Harmonize hapo, ikitokea ghafla umekutana na Harmonize utamwambia nini mwisho kabisa?
Da, bwana. Mimi naweza kumwambia vipi blaza? Kazi iendelee. Kazi iendelee, yani bado sana kazi iendelee.
Iendelee.
Ya Harmonize. Kwanza siku ndo kama namgumia blaza sehemu.
Bwana, sio itakuwaje? Sio nitazimia sijui maka namkubali kweli mwana, unajua napenda lile. Unajua mibodi, unajua mwanangu sasa hivi.
Kama wewe
Mbavu unajua bodi mwanangu. Da, mimi namkubali sana yule blaza yule. Yaani namkubali vibaya.
wanasema kuna vijana anawavutia mpaka kwenye kijiti, vipi unalizungumziaje?
Jeshi. Kijiti. Charusha au sio? Kijiti kama kawaida, hamna mtu asitumia kijiti bwana. Hamna mtu asitumia kijiti bwana. Ya.